Viva comrades, viva!
Viva!
Viva comrades, viva!
Viva!
We shall march for the murdered women whose names we know.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo nilikuwa nimekujuza hapo awali ni kwamba siku ya leo kuna maandamano ambayo yanafanyika hapa jijini Nairobi, maandamano ya kupinga mauaji ya wanawake. Na kama vile ambavyo unaona hapo kwenye skrini yako mtazamaji, bado haya maandamano yanaendelea kushuhudiwa sasa hivi. Na sio hapa jijini Nairobi peke yake ambako, mtazamaji wangu, maandamano yameanza kushuhudiwa siku ya leo, pia kule Nakuru hali ni kama tu unavyoona hapo kwenye skrini yako. Wananchi vijana wa Gen Z wamejitokeza ili kupinga visa vya mauaji ya wanawake ambayo yamekuwa yakishuhudiwa hapa nchini Kenya. Na habari ambazo tunazipata sasa hivi kutoka pale jijini Nairobi ni kwamba mmoja ya wanaharakati hapa nchini Kenya, Morara Kebaso, amejitokeza na kuanza kujiunga na wale waandamanaji ambao walikuwa wamejitokeza pale jijini Nairobi CBD. Na kama vile ambavyo nilikuwa nimekuelezea mtazamaji, maofisa wa usalama walikuwa wamejitokeza mapema siku ya leo ili kuzuia haya maandamano yasije yakaendelea, lakini kulingana na vile hali ilivyo kwa sasa pale jijini Nairobi, vijana wa Gen Z wameanza kufurika kwa wingi, kinyume na vile ambavyo tulikuwa tunatarajia kwamba huenda wakasitisha haya maandamano siku ya leo. Lakini tayari kama vile ambavyo unaona mtazamaji, wameanza kujitokeza kwa wingi na makabiliano yanazidi kushuhudiwa kati ya maofisa wa polisi na hawa waandamanaji ambao wanatetea haki za wanawake ambao wamekuwa wakiuawa hapa nchini Kenya kwa njia ambazo zisizoeleweka. Mtazamaji, nataka nikupe fursa utazame vile ambavyo hali ilivyo kule Nakuru ambako maelfu ya waandamanaji wameingia kuandamana ili kupinga mauaji ya wanawake. Hebu tazama kwanza mtazamaji, lakini na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe ndiposa kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka.
Viva comrades, viva!
Viva!
Viva comrades, viva!
Viva!
We shall march for the murdered women whose names we know. Rose Ogongo, Sarah Njogu, Eunice Atieno and her three children, Veronica Kerubo, Lucy from Bungoma, Scarlett Wahu, Waris Daudi, Nuseiba Dahir, Seth Nyakio, Christine Nyakio, Amira Abdirashid, Vera Mugambi, Vivian Kayaja, Eunice Akinyi, Nancy Brenda, Mwenda Katana Ndoro, Margaret from Kilifi, Rebecca Cheptegei, and Lilian Aluko, but to name a few. We march for all the women and girls who have been murdered this year, whose names we do not know. The women whose bodies are yet to be retrieved from the garbage field quarry in Kware, and the women whose bodies were retrieved but are yet to be identified. The woman who was found dismembered in Roysambu on 15th January, Rita Waeni. The women and girls killed in FGM all through the year. The woman who was murdered and dumped along the road at Vipingo on November 18th. Viva comrades, viva!
Viva!
Viva comrades, viva!
Viva!
My name is Stanley Munge. I am an activist and I'm based in Nakuru. This is the End Femicide Movement in Nakuru, and today, 10th of December 2024, this is our statement. Every day this year, between 1 to 3 women and girls in Kenya have been viciously murdered by their husband, boyfriend, other men known to them including neighbors, clients, employers, employees, and other men and women in our communities. We are murdered because patriarchy and misogyny are the dominating values of Kenyan society, which means that violence against women and girls is normalized and acceptable in Kenya. We are subjected to violence both online and offline. We are violated in our homes, places of worship, schools, places of work, everywhere. Too many Kenyans, both in and out of government, don't care enough to actually do anything to stop or end or prevent the violence meted out against us, so perpetrators face little to no consequences, either legally or socially, emboldening them and others like them. We are therefore forced To close out the year as we began it, marching for and mourning our fellow women and girls who we have lost to femicide.
Women and femicide as nation crisis requiring emergency response and reports on measures taken to address both issues on annual basis as part of constitutional mandate state of nation. We demand an increase of allocation of funds and personnel of State Department of Gender Support, the monitoring of government of Kenya and violence against women and girls commitments and development of prevention of violence against women and girls IPV programs for men. We demand inclusive of participatory process which include grassroots femicide organization and movement. In the appointment of women and public position, Kenya femicides, especially young women and femicides, we more than qualify to serve in public service, and the appointment process continue to overlook the deny young femicides appointment of position despite constitutional requirements that government bodies and other public services institutions are compliant with the two-thirds gender rule, have meaningful presentation of young and have at least 5% of members which persons living with disability form.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa kule Nakuru na pia jijini Nairobi ambako maandamano ndio yalianza kushuhudiwa asubuhi ya leo. Na huo ndio ujumbe ambao wananchi wanautuma kwa serikali ya William Samoei Ruto kuhusiana na haya mauaji ya wanawake ambayo yamekuwa yakifanyika hapa nchini Kenya. Bado haya maandamano hayajaanza kushuhudiwa kwenye miji mingine mikuu hapa nchini Kenya kama vile kule Mombasa, Kisumu, kule Eldoret, pamoja na kule sehemu za Kisii. Bado hatujaanza kushuhudia haya maandamano ya siku ya leo, lakini kulingana na vile ambavyo hali ilivyo kwa sasa, huenda waandamanaji wataendelea kujitokeza katika miji mingine mikuu hapa nchini Kenya ili kupinga haya mauaji ya wanawake ambayo yamekuwa yakiendelea hapa nchini Kenya. Na kama vile ambavyo nilikuwa nimekuelezea mtazamaji, pia huyu mwanaharakati Morara Kebaso ambaye amekuwa akiwaelimisha wananchi kuhusiana na elimu ya uraia ama civic education, pia na yeye siku ya leo ni mmoja ya wananchi ambao wameamua kujiunga na wenzao ili kupinga hivi vitendo vya mauaji ambavyo vimekuwa vikitendeka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, vitendo vya utekaji nyara ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa chini ya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Na siku ya leo mtazamaji wangu, kama unajua wewe utakuwa ndani ya haya maandamano, basi unastahili kujihadhari kwa sababu maofisa wa usalama wameanza kutumia vitoa machozi na wameanza kuwakamata wananchi ambao wanaandamana siku ya leo. Kwa hivyo mahali popote mtazamaji unaandamana, hakikisha kwamba wewe upo salama na unajiepushana na pia maofisa wa usalama ambao wamekuwa wakifanya utekaji nyara kwa wananchi. Mtazamaji, usiende mbali, nitakuwa naendelea kukuletea hizi habari vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya, na kabla ya tutamatisha na kukumbusha tena uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha.